Kuna habari moja iko pale Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43. Karibu sana pale.
Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43.
Ndio.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimikiwa mali zake zote kwa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote, aliyekwenda nyuma. Sorry. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa miaka 12, aliyekuwa amegharimikiwa mali zake zote na kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma akaligusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kukakoma.
Pigie Bwana makofi. Wenye kutokwa na damu. Ondoa huyu mama miaka 2000 huko imeshapitaga. Iweke wewe. Weka maisha yako. Weka hali yako. Amezungumzaje? Amegharamiwa na waganga. Ameenda kila kituo kutafuta uponyaji. Ametokwa miaka 12. Matatizo yako leo yana umri gani ndani yako? Mawazo yako kwa habari ya Kristo. Mtume, mimi sina nyumba, mtume, mimi sina hiki. Umeshamjua kwanza Kristo, kwa sababu mafanikio ya kwanza ya kumjua Mungu kwanza ni kumjua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishamjua ukapata raha, usiyekata tamaa, usiyechoka, yanayokuja wengi yanakuwa ni mazidisho. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Akaja kwa nyuma, anasema mstari unaofuata 44, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Na mara hiyo kutoka damu. Muulize mwenzako, mwambie una changamoto gani? Una shida gani? Una hali gani ya kumweleza Kristo? Alikuja kwa nyuma, akaja akaushika upindo. Alikuja kwa nyuma, akaja akaushika upindo wa vazi la Kristo. Na leo lazima uponywe kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, chochote kilichodumu ndani yangu miaka mingi, sema lazima kiniachie. Aliazimu moyoni mwake kwamba napoenda nikagusa pindo la vazi, napoenda kwenye kuombewa madhabahuni, lazima hali yangu ngumu iniachie. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Siri ni hatua aliyoichukua. Mpige Bwana makofi na vigelegele. Usipochukua hatua za uponyaji hauwezi kuponywa. Leo baada ya kuoga wewe ukachukua hatua ya kuja, automatic yanayokusumbua lazima uyapate. Yaani kabla ya mtume kusema kwa jina la Yesu, wewe ndani ya moyo wako kwamba kesho lazima niende madhabahuni. Kuna siri ya madhabahu. Aligundua siri, akamfuata kwa nyuma, akavizia. Hawa watu wenye imani hivyo wako hapo. Wangapi wana imani wako hivyo? Sasa tatizo kwamba Mkristo ukishakuwa tayari na roho kwamba hivi mimi nitaponywa kweli, hivi hii itawezekana. Kumbuka huyu mama, huyu mwanamke amegharamikiwa mpaka na waganga, ameuza kila kitu, bado hakuna uponyaji. Bado hakuna nini? Uponyaji. Alipambana. Kuna mtu anamsikia yuko pale, ameenda, amekunywa, ameoga, amefanya, bado damu haikati. Na wewe nikwambie matatizo yaliyokushikilia miaka mingi, sema kwa jina la Yesu, chochote kilichonikamata, sema kwa jina la Yesu, sema lazima kiniachie, sema lazima kiniachie, iwe ni ugonjwa, iwe ni dhiki, endelea kumtafuta Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Usirudi kwamba nimeshaombewa, Bwana bado, Bwana nimefunga, Bwana juzi alisema hivi, Bwana nimetoa. Endelea. Lazima bahari itatulia. Bahari itafanyaje? Itatulia. Lakini kama hauna imani, utakuwa unaangalia.
Kwamba hivi mbona mimi kama juzi nilitamkiwa hivi, Bwana nimetoa sadaka yangu mimi sijapona. Yule mwanamke anaye alihamia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vigumu vinatolewa na maombi mazito. Kuna kuomba tu pap akaenda. Na kuna mtu ambaye lazima kwanza akae atumikie yule Mungu, ile ugonjwa iondoke, ile dhiki iondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu naye anakuangalia, je, huyu mama amekuja hapa ananicheki hapa, nataka aguse upendo akimbie. Je, nini yake? Kuna sometimes unaweza usiponywe, usifunguliwe kwa sababu Mungu anaangalia nia yake ndani yako. Muulize mwenzako, una nia ya Kristo? Una nia ya Kristo? Unayo nia ya Kristo? Anaangalia kwamba leo sawa, huyu amekuja ni mgonjwa, aombewe aende. Na kuna mmoja atakayekuja, ndio maana baada ya kuponywa na kitabu cha Yohana sura 9, yule mtu alikuwa kipofu. Akamwambia, Bwana, nitakufuata popote uendapo. Alitamani ashikamane na ile neema. Yesu akamwambia, hapana, nenda huko mtaani kawaeleze watu habari au maneno ya uzima huu. Haleluya. Maneno ya uzima huu. Kwa anaangalia kwamba anatamani kushikamana. Majibu yako lazima uyapate. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi zaidi. Wewe viwete wale wanne walishinda, sijui watatu wanne, walipiga kelele mpaka wale majamaa walizao wakimbia. Mbona hapa tuko zaidi ya wanne lakini sauti ziko chini? Au kumefungwa? Sema kwa jina la Yesu, mawazo yaniachie. Inawezekana uko hapo na hivi kweli, hivi yule mwenye nyumba, hivi kweli, kakutana hivi yale maharage sasa kuja ameungua kweli, hivi kweli. Wewe unakuta uko lakini haupo. Mwambie mwenzako upo au haupo? Upo lakini kama haupo. Kwa hiyo sikubali. Kubali mawazo yako yakae msalabani mwa Bwana. Karibu mstari wa 45 anasemaje?
Mstari wa 45.
Akasema ndio.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Walipokana.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yote wanakuzunguka. My friend, kuna kuguswa kiroho, kuna kuguswa kwa imani. Haleluya. Leo unaweza kusimama hapa ukaja tu ya kuombea ukaenda, lakini kuna mtu anakuja amekaa hapo anasema, saa ngapi mtume ataanza kuombea hii hali yangu ikimbie, haya matatizo yangu yakimbie. Kwa sababu gani? Yupo kwa imani. Hajakaa tu kukaa kwamba aniombee niende. Imani inanung'unika. Baba, saa ngapi najiungamanisha na mtumishi wa Mungu? Baba, najiungamanisha haya matatizo yako, hizi shida zako, akinigusa tu hali yangu mbaya inaondoka. Kuna kuombea kawaida au ukaja kaguswa kawaida. Kawaida. Mbona mimi sijaponywa? Lakini kuna mtu amekuja, ameacha matatizo, ameacha magonjwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ameacha nini? Magonjwa. Ameacha utasa, ameacha kuchukiwa. Anakuambia kuanzia leo mtume, hata mume wangu ananipenda, hata bosi wangu mmoja. Nilikuwa na ugonjwa, nilikuwa silali, leo nalala. Pale alienda kuombewa tofauti. Ni kama leo darasani, naweza mkawa mko 200. Mwalimu anafundisha ubaoni hapa hapa. Kuna mwingine yuko hakuna babi. Hayupo hapo, unaweza umelipa ada mamilioni ya hela huko. Inakuja mtihani pale, anaambulia zero. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yuko mtoto anapambana juu chini, ahakikishe arudishe aibu, anarudisha baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe huyu mama kwenye hili kundi, wakati Petro anasema wewe hauoni hawa watu wote, hauoni bwana mkubwa, wewe hauoni, unasema mbona umesongwa? Hapana, kuna mguso wa kiroho, mguso ambao sio wa kawaida, mguso uliodhamiria kwamba nikimgusa tu hiyo roho Bwana akupe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kuwa kawaida, ya kuwa vile vile, sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika.
Nampa anamsaidia. Hapana, hiyo sadaka zungumzia, mwambie Baba, hii sadaka navyotoa sio nasaidia mtu ombaomba. Hii sadaka natoa Baba kwa sababu ya maisha yangu, kwa sababu ya uzao tumbo langu. Hebu fanya kitu Bwana. Nataka watu wenye imani. Haleluya. Hey. Petro akasema, nakurudishia 45. Anasema Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Kumbe unaweza ukawa umezungukwa hapa, kumbe au inawezekana ndio kuna mtu mmoja amekuja kuja kuponywa hapa. Mtu nani huyo? Nani? Wewe hapa. Mtu Bwana mkubwa, huoni makutano wewe? Wewe huoni makutano bwana mkubwa? Wewe huoni ni nani aliye ni nani? Hebu hiyo roho ikae juu yako kwa jina la Yesu. Kama kesho haipo, unaimba mpaka majasho yanakutoka. Ni nani aliyenigusa? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anauliza, ina maana ameguswa kiroho. Kuna watu wanaweza wakaimba au wakacheza wakasema, da, hao wengine wanaimba lakini huyu mtu anacheza, huyu mtu anaimba. Kwa nini? Amekugusa. Hajaimba kimwili, hajaomba kimwili, ameimba na ameomba kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na roho fulani ya mguso. Ni nani aliyenigusa? Sema Bwana Yesu, nipe roho ya kuabudu vizuri, ya kuabudu kiroho na sio kimwili. Hebu inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kama ni kazi nifanye kiroho, nifanye kwa nguvu zangu zote. Kushuhudia mtaani, unashuhudia kiroho, unapambana kwa nguvu zako. Yeye Mungu mwenyewe anajua moyo wako. Kama una juu juu tu anaelewa, kama ni nini anajua. Maana kuna mtu unaweza ukamsaidia, ukaenda ukamtolea kitu kampa, akajiuliza ni wewe mama fulani, hivi ni wewe baba fulani, hivi ni kweli kwa nini umemgusa? Tujifunze kufanya pia mambo ya kumgusa Mungu wetu. Tumguse nani? Mungu wetu. Inakuwa ibada sio kawaida, maombi sio kawaida, alafu unakuwa unajitambua kwamba ni mimi maisha yangu sina uganga, sina uchawi, mimi ni kumtegemea Kristo. Kwa hiyo nimesimama imara. Karibu mstari wa 46.
Mstari wa 46. Yesu akisema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Turudie tena.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Yesu akasema mtu alinigusa, maana naona kuna nguvu zimenitoka. Hebu mtumikie Mungu kiroho. Haleluya. Mtumikie Mungu nini? Wakati Suleimani alivyotoa sadaka zake, Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, sasa hebu niambie nini unataka ufanyie? Niombe lolote unalotaka. Akaomba kwa hekima. Bwana akamwambia, hapata tokea mtu kama wewe Suleimani, baada yako na kabla yako. Alimgusa. Alifanyaje? Alimgusa. Ogopa Mkristo mtoaji, mfungaji na muombaji. My friend, unakuwa ni zaidi ya radi. Zaidi ya nini? Ya radi. Maana tayari kuna vifungo ambavyo unavikata eneo la kufunga, unavikata eneo la kumtumikia Mungu, unavikata eneo la utoaji. Maana kuna mtu. Hebu huyo mtu leo awe wewe kwa jina la Yesu. Awe nani? Awe wewe. Hata kama ni mama, pengine kuna siku unapika chakula hapo unaambiwa leo umepika vizuri, na kuna siku mwenyewe unajisikia kwamba hii lazima maongezi yatakuwepo. Maongezi yafanyaje? Maana unaelewa umechemsha. Yaani umechemsha, chemsha, umechemsha. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu akaambiwa na Petro, wewe huoni hao watu wote wanakusonga unasema kuna mtu. Akamwambia kuna mtu. Hebu huyo mtu awe wewe kwa jina la Yesu. Sema niwe mimi hapa. Sema niwe mimi hapa. Sitafanya kitu Kwa mazoea. Ukiwa na mazoea hautafanya kitu kwa uweledi. Nimezoea nikija hapa nitasifu tu ni Ukija unajua kwamba namtumikia Mungu eneo la uimbaji. Na imba huku namwambia Mungu niangalie na mimi. Ni mhubiri anasimama anahubiri, hahubiri kawaida wala hazoei. Matokeo lazima uyaone. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Karibu.
Mstari wa 47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirilika, akaja akatetemeka, akaanguka mbele yake, akawaeleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Yule mwanamke alivyoona kila mtu amekana, akaja akaanguka. Kwa nini nilimgusa? Akatoa na maelekezo. Kwa nini nilimgusa? Kwa nini nilimgusa? Akaja akazungumza. Muulize mwenzako, mwambie ukiponywa jifunze kukaa. Jifunze kukaa. Unavyoponywa ukamwacha yule Mungu kaa. Enda kwa Yuda, Jumanne ndo niko hapa, Ijumaa ndo nimesimama, hamna kitu. Zile roho ambazo zimefanikiwa kuvuliwa hapa zinaendelea, roho yako inaendelea kulindwa. Kulindwa na yule mtu na yule roho ambaye amekufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio jinsi ulimwengu wa roho ulivyo. Ni nani? Akaja akamwangukia pale Yesu. Angeweza kuponywa kule akapita pita, lakini Mungu alimwambia, alimwanaye kwamba angalia nani alionigusa. Akaja ni nani? Akaja akajiangusha pale mbele. Akasemaje?
Mstari wa 48.
Ndio.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Nini imekuponya? Wangapi wana imani wako hapa? Unayo imani? Unayo imani? Unayo imani? Binti, imani yako. Binti, imani yako. Unajua maana unapenda ipi kati ya kupendwa au kuaminiwa? Unapenda ipi? Kupendwa au kuaminiwa? Ndio maana leo wengi ni biashara nafungua. Huyu mtu ni mwaminifu. Si ndio kauli hizo zinakuwaga? Umeenda na mtu pengine kwenye kazi, huyu mtu anataka kumwachia hichi. Akamwambia binti, imani. Imani ndio msingi kila Mkristo duniani. Pige Bwana makofi na vigelegele. Pige Bwana makofi zaidi. Binti, imani yako. Na leo nataka imani yako Bwana akaisimamishe. Huu mwezi wa 8 uwe ni moto mbele ya maadui zako. Wakichanga wajiandae, wakamate mavazi, oh, mtu fanye hivi, mwambie hapana. Kama yule mama ameponywa, hata na mimi nimeshaponywa.
Hiyo Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 40.
Ndio.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee wa umri, na umri wake wapata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga.
Makutano alimsonga, lakini pale pointi yangu ni kwamba natazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akamwangukia miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake. Umeona, ameenda kutafuta mahali Yesu yupo kwa sababu ya uzima wa binti yake. Muulize mwenzako, mwambie unamtafuta Mungu. Unamtafuta kwa kuomba, unamtafuta kwa kuabudu, unamtafuta kwa kumtolea, kwa kufanya kazi yake. Nimesema nawapenda wale na wale wanitafutao kwa bidii. Unajua maana ya bidii? Mshindi ashindi kirahisi. Mshindi ashindi. Kama hauna imani, hamna mahali utaenda. Kama hauna nini? Imani, hamna mahali utaenda. Kwa nini? Ile jangwa, ile hali ya ugumu inakuwa inakuletea hali fulani, acha bana. Unakuta kama ni kijana anaanza kulewa, anamwacha Kristo.
Unakuwa ng'ang'ana, sema heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba. Oh! Wakikupiga wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana. Oh! Yule mama asingeng'ang'ana, angeponywa ile hali? Angeponywa? Asingeponywa. Huo ndio ukweli. Na leo pia kwenye huu Kristo, hasa vijana kama sisi, changamoto inaweza ikawa ni nyingi nyingi, ukapanchiwa, ukajikuta anaenda mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda hii dunia sina kuwayawaya, unaenda unakuta makampani nini nini, unajikuta kama ni wewe mbona unaomba sana, mbona hatuoni majibu, mbona hivi? Mwambie nimemeza roho ya Ana. Nimemeza roho ya nini? Roho ya nani? Mwambie nimemeza roho ya Ana, roho ya Elia, roho ya mtume. Sema nimemeza. Usipomeza hiyo roho unamwacha Mungu. Kuna mtu anakaa kwenye ndoa miaka 10 ana mtoto. Shuhuda mmoja, mama mmoja Kigoma amekaa miaka 17 bila nini? Bila nini? Miaka ngapi? 17. Hii kuna 17 izungumze kwa sababu wewe una mtoto. Kuna yule ambaye yuko na kila kitu. Miaka 17 amekaa hajapata mtoto. Ila Mungu amemtumia mhubiri huyo na akapata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ipo neema ya kungoja na kusubiri. Wakati utakaa utaambiwa hivi, mbona imekuwa hivi? Mbona ukitoa tu sikio hiyo imeenda.